Habari za Jumapili ya leo mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena nikupe habari ya kile kinachoendelea kule Israel baada ya Iran kurusha makombora yake, na hii ni kulipiza kisasi kutokana na shambulio la Israel katika ubalozi wake kule Syria ambapo ilisababisha vifo vya makamanda takriban 7. Sasa kutokana na hilo, Iran Jumamosi hii ikawa imeanzisha mashambulizi ya drones kuelekea kule Israel. Kwa hiyo habari kubwa kwa sasa ndo hiyo. Lakini hata hivyo, jeshi la Israel Jumapili hii limesema kuwa zaidi ya 99% ya mabomu hayo 300 yaliyorushwa Israel na Iran yamezuiliwa. Idadi ndogo tu ya makombora ya masafa marefu yalifika kwenye ardhi ya nchi hiyo. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel Daniel Hagari amesema makombora yote yaliyobaki ya masafa marefu, makombora yote ya masafa mafupi na drones zote zilizuiliwa kabla ya kufika kwenye ardhi ya Israel, ameongeza. Karibu drones 170, zaidi ya makombora ya masafa mafupi 30 na zaidi ya makombora ya masafa marefu 120 yalirushwa Israel na Iran, alisema msemaji huyo, na mengi yao yamezuiliwa na jeshi la anga la Israel na washirika wa Israel wakiwemo Marekani. Makombora ya masafa marefu ambayo yalifika Israel yalianguka kwenye kambi ya anga ya Nevatim kusini mwa Israel, Hagari amesema, na kuongeza kwamba yalisababisha uharibifu mdogo tu wa majengo. Kambi hiyo ilikuwa inafanya kazi na kuendelea na shughuli zake kama kawaida baada ya shambulio hilo, na ndege zikiendelea kutumia kambi hiyo, ameongeza. Baadhi ya silaha zilizorushwa na Israel zilitoka Iraq na Yemen, Hagari ameongeza. Kwa upande mwingine, rais wa Marekani Joe Biden alimweleza waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika simu kuwa nchi yake inapaswa kuzingatia usiku huo kama ushindi, kwa sababu tathmini ya sasa ya Marekani ni kwamba mashambulizi ya Iran hayakufanikiwa na alionyesha uwezo bora wa kijeshi wa Israel, afisa mwandamizi wa serikali ameiambia CNN. Maafisa wa Marekani pia walishiriki katika kuilinda Israel wakizuia drones zaidi ya 70 za mashambulizi ya njia moja na angalau makombora masafa marefu matatu, kwa mujibu wa maafisa wawili wa Marekani walio na ufahamu wa swala hilo. Mnadhimu mkuu wa vikosi vya silaha vya Iran amesema Iran iliwasilisha ujumbe kwa Marekani kupitia ubalozi wa Uswizi ikionya Washington kwamba ikiwa itashirikiana na Israel katika hatua zao zijazo zinazowezekana, kambi za Marekani hazitokuwa na usalama wowote na zitashughulikiwa. Bagheri alisema kutoka kwa mtazamo wa Iran, operesheni ya kijeshi dhidi ya Israel imekwisha kamilika. Hata hivyo, alisisitiza kuwa vikosi vya silaha vya Iran vinaendelea kuwa katika hali ya tahadhari kubwa na viko tayari kuchukua hatua ikihitajika. Hii ni kutokana na mahojiano kwenye kituo cha televisheni cha serikali cha Iran TV Jumapili. Ikiwa utawala wa Kizayuni utajibu, operesheni yetu ijayo itakuwa kubwa zaidi, Bagheri alisema. Matendo ya Israel katika ubalozi yalilaaniwa na hivyo jibu lilipaswa kutolewa, Bagheri aliongeza. Nayo Jordan ilizuia vitu vinavyoruka ambavyo ilisema viliingia katika anga yake usiku uliopita wakati Iran ilipoishambulia Israel kuhakikisha usalama wa wananchi wake, kulingana na taarifa ya baraza la mawaziri. Baadhi ya vipande vya mabomu vilianguka katika maeneo kadhaa wakati huo bila kusababisha uharibifu mkubwa au majeraha yoyote kwa wananchi, taarifa hiyo ilisema. Jeshi letu litakabiliana na kila kitu ambacho kingeweza kuhatarisha usalama wa taifa na raia wake na utii wa anga yake na eneo lake, vyombo vya habari vya serikali viliripoti. Serikali ilihimiza pande zote kuwa na uvumilivu, ikisema kuwa kuongezeka kwa mzozo huo kutakuwa na hatari kubwa. Kwa upande wake, Hossein Salami, kamanda mkuu wa IRGC, ameviambia vyombo vya habari vya serikali kuwa taarifa bado zinapatikana, lakini tathmini ya awali ya Iran ni kwamba operesheni hiyo ilipata kiwango cha mafanikio ambacho kilizidi matarajio yao. Kwa kawaida, watu wanaoishi katika ardhi zilizokaliwa, maafisa wa Kizayuni na majeshi ya kigaidi na yanayokalia ya utawala wa Kizayuni na Marekani wanaelewa vizuri athari za kushambuliwa kwa mashambulizi haya kwa sasa, alisema. Salami alisema Marekani na Ufaransa zilitoa ulinzi wa anga kwa Israel huko Iraq, Jordan na hata sehemu za Syria, lakini makumi ya drones na makombora ya masafa mafupi na marefu yalifanikiwa kupita kwenye safu za ulinzi. Tungeweza kuanzisha shambulio kubwa zaidi, lakini tulilidhibiti kwa uwezo ambao utawala wa Kizayuni ulikuwa umetumia kushambulia ubalozi wa Iran na kuwaua makamanda wetu wapendwa.
Pia Iran imetoa onyo kali kuwa itajibu kwa nguvu zaidi ikiwa Israel itajibu mashambulizi hayo ambayo Tehran imesema yalikuwa ni majibu ya mashambulizi ya Israel mapema mwezi huu kwenye eneo la ubalozi wake katika mji mkuu wa Syria, Damascus. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitosita kutumia haki yake ya msingi ya kujilinda inapohitajika. Balozi na mwakilishi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa Amir Said Iravan alisema katika taarifa, ikiwa utawala wa Israel utashambulia kijeshi tena, jibu la Iran litakuwa la nguvu zaidi na la uamuzi zaidi, Balozi Iravan ameongeza. Akinukuu kujilinda dhidi ya uvamizi wa kijeshi wa Israel, Iravan alisema mashambulizi hayo yalikuwa haswa majibu ya shambulio la Israel mnamo April mosi dhidi ya kile Iran inasema ni majengo ya kibalozi huko Damascus. Iran inadai shambulio hilo lilikiuka sheria za kimataifa na kusababisha vifo vya washauri wa kijeshi 7 wa Iran, ikiwa ni pamoja na makamanda muhimu kutoka kwa jeshi la walinzi la mapinduzi la Iran. Taarifa hiyo pia inakosoa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kudumisha amani ya kimataifa, likiruhusu Israel kuzivunja kanuni zilizopo za kimataifa na kuongeza mvutano wa kikanda. Israel imefanya mashambulizi mengi kwenye maeneo yanayoungwa mkono na Iran nchini Syria, mara nyingi ikilenga usafirishaji wa silaha zinazodaiwa kutumwa kwa kundi la Hezbollah la Lebanon lenye uhusiano na Iran. Hata hivyo, Israel haijadai kuhusika na shambulio la April mosi ambalo lilibomoa jengo la ubalozi wa Iran katika mji mkuu Damascus, ikiwa ni pamoja na Mohamed Reza Zahed, kamanda mkuu wa walinzi wa mapinduzi. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel aliiambia CNN kuwa ujasusi wao ulionyesha jengo hilo halikuwa ubalozi na badala yake lilikuwa jengo la kijeshi la vikosi vya Quds lililofanywa lionekane kama jengo la kiraia. Iraq imesema imefungua tena anga yake baada ya kufungwa kwa muda usiku mmoja kutokana na mashambulizi hayo ya Iran kwa Israel. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Iraq imethibitisha Jumapili kuwa uamuzi huo unafuatia kupungua kwa mafanikio hatari zote zilizokuwa zikiathiri usalama na ulinzi wa usafiri wa anga wa kiraia nchini Iraq hapo awali. Anga ilifungwa usiku wa Jumamosi kama hatua ya tahadhari kufuatia tathmini kamili ya hatari iliyofanywa na mamlaka ya Iraq. Na rais wa Marekani Joe Biden atakutana na viongozi wa G7 Jumapili hii kuratibu majibu ya kidiplomasia yenye kauli moja kwa kile alichokieleza kuwa ni shambulio la kiholela la Iran, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ikulu ya Marekani. Timu yangu itashirikiana na wenzao katika eneo hilo na tutabaki karibu na viongozi wa Israel, taarifa kutoka kwa Biden inasomeka. Na ingawa hatujaona mashambulio kwenye vikosi au miundombinu yetu leo, tutabaki macho kwa vitisho vyote na hatutasita kuchukua hatua zote muhimu kulinda watu wetu. Vifaa vya ulinzi vya Marekani vilihamishwa kwenye eneo hilo mapema wiki hii na vikasaidia Israel kuangusha karibu drones na makombora yote yaliyokuja, taarifa hiyo imesema. Biden pia alizungumza na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kufuatia shambulio la Jumamosi kuhakikisha ahadi ya Marekani isiyoyumba ya kulinda usalama wa Israel. Tukutane tena katika mwendelezo wa updates hizi la shambulio hili la drones la Iran kwenda Israel. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.